Naam, mabibi na mabwana, ya kupitia channel yetu ya EPA TV tunazidi kuwaletea habari kemkem siku kadha wa kadha, na imani mtakuwa mnaenjoy mambo mengi sana mkiwa nasi EPA TV. Ndo tunachokuja kuwaomba kwenu ni support yenu ambayo itakuja kutupeleka mahali sehemu fulani ambapo na sisi tunatafuta support yenu ili tufanye kazi kwa ubora na tuzidi kuwaboreshea kazi zenu ambazo mtakuwa mnazipata kupitia channel yetu ya EPA TV. So ndugu jamaa na marafiki, tunaomba muweze kulike account yetu, kusubscribe na kushare linki zetu ili muwe mnapata video zetu zinazotoka kadha wa kadha siku ambazo zinakuja kwa mtiririko. Tuna imani kazi zetu zimekuja kwa kasi, hatulali. So tunaomba support yenu ndugu jamaa na marafiki. Mkiwa na EPA TV amani yenu mtaipata. Asante. Ya mabibi na mabwana, ni mimi yule yule Mr. Official Dorenzo Mnyama Oji kwenye viuko vya EPA TV, heneza popote amani, na niko maeneo fulani ambapo kuna vitu fulani ambavyo vilikuwa vinafanyika hapa na tutakwenda kuvifahamu ni vitu gani na kulikuwa ni kitu gani ambacho kilisababisha watu wakutane hapa. Wataweza kutupa maelezo mengine na mambo kadhalika ambao yalijiri hapa kwa siku ya leo. Ila tuanze na salamu, mengine yanafuata. Habari za saizi dada?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Vipi mkono wangu wa kushoto ndugu zangu, mnaendeleaje?
Tuko poa.
Wazima nyie?
Nyama sana.
Eti labda tuwafahamu kwa majina na mengine yanafuata. Hivi labda unaitwa nani?
Mimi naitwa Bruno.
Bruno.
Yeah.
Na nini maana ya Bruno?
Maana Bruno?
Yeah.
No, ni jina ambalo nilipenda tu, so sijui maana yake. Yaani nilipenda tu hata bila kujua maana.
Bila kujua maana yake ukalitaka jina na ukalipenda na ukaanza kulitumia.
Ndio. Yeah.
Sasa je, labda kuja kujua Bruno ni mbakaji?
Hivyo hivyo tu, yaani hata liwe jina baya, ili mradi niwe nalo tu hivyo hivyo.
Yeah. Okay, asante. Na upande wangu wa mkono wa kuume nipo na dadangu. Labda dadangu unaitwa nani?
Flower.
Flower.
Mm.
Flower. Mbona kama lugha fulani ya wazungu hivi?
Flower. Hamna. Flower tu.
Sasa nini maana flower?
Maua.
Maua.
Eh.
Ngoja nako ni maua.
Yeah.
Ndio kaamua basi tuligeuze kwa style fulani ya kizungu.
Mm.
Labda Flower, wewe ni mtu wa design gani na ni mtu wa fani gani?
Eh, hakuna fani yote. Fani yangu tu ni location.
Una fani yote? Ya, fani yako ni ya location.
Eh.
Labda ni kitu gani ambacho kilisababisha wewe mwana location?
Hamna, nilipendezwa tu.
Kupendeza.
Mm.
Labda kitu gani kilichokupendeza mpaka ukapenda kuzama kwenye masuala ya location?
Hakuna. Nilipenda zangu tu niwe labda mimi napigwa picha.
Hakuna. Unapigwa picha.
Eh.
Labda ujitafutie brand nini? Mablaza wale ambao nao ni mablaza main ambao wanapenda brand ndio mnapita nao vipi?
Eh, hamna, kawaida. Kicha tunapita naye.
Kija mnapita naye.
Eh.
Sio mbaya.
Hii kawaida sana.
Alafu baadaye je, ukimwi ukiwepo?
Hakuna. Najikinga.
Unajikinga.
Eh.
Jambo la msingi sana, nimefurahi sana kwa kusikia dadangu anachokisema. Ya labda twende ndugu yangu, wewe ndo unaitwa Mr. Bruno, na labda Bruno unajishughulisha na kazi gani?
Mimi ni modo.
Wewe ni modo.
Yes.
Labda unatangaza nini hapa kwetu?
Kutangaza yani natangaza picha za asili hapa nyumbani.
Picha za asili.
Yeah.
Na kwa hiyo ulikuwa kwenye mojawapo wa kazi yako kuja kutangaza kazi zako za picha za asili.
Kwa?
Ulikuja kutangaza picha zako za asili au vipi?
Ndio, hapa nimekuja kushika picha tarehe 30, si unajua si Wakongomani tena.
Yeah.
Yeah, siku yetu ya Wakongomani tarehe 30 ndio tunakuja kushika picha hapa.
Eti nini maana ya kitu asili?
Yeah. Asili. Asili yani ni uasilia kule nyumbani, sio wewe unaelewa mwenyewe. Yani ukiwa kuna makabila hayakosagi uasilia wake. Yani ya ndo kama mimi hapo ninavyojua.
Yeah.
Asili ya nini uhalisia wa nyumbani kwenu. Yeah.
Kwa labda nyumbani kwenu kuna asili gani ambayo umekuja kutufunza sisi ambao hatujui maana ya asili?
Hapo sasa unaweza ukaona nichanganya kwa maana mimi nyumbani kwetu sijui mambo ya ndani sana. Mimi najua zangu tu asili tu.
Sasa asili, na huwezi kufanya kitu cha asili ambacho wewe hujui unakifanya kitu gani, maana unafunza umma wa watu, yani unafunza watu wengi.
Ya ndo hiki sasa unachokiona hapa sasa.
Na
Hivi ambavyo unaniona ndo asili.
ndio tunataka tufafanulie sasa hiyo asili ikoje, na sisi tujue, labda sisi ambao tunakuja kukuuliza leo tumechukua muda wa kuja kukufuata huko ambapo upo unapiga picha zako za asili, tuweze kukuuliza ni kipi ambacho unatufunza sisi ambao tujue asili na wewe ndio unajua asili.
Hapo tusizunguke sana tu blaza.
Yeah.
Asili yani ni uhalisia tu wa nyumbani kama mimi ninavyojua.
Yeah.
Ya, nikisema sema mengine yote nitakuwa kama vile nadanganya. Ila mimi najua asili ni uhalisia tu wa nyumbani.
Yeah.
Ndio ninavyojua mimi.
Hicho tu ambacho unachokisema ndio unachokijua.
Yeah, ndio ninachokijua. Siwezi nikadanganya danganya mara nini na nini, amna. Yeah.
Na labda tukihamia upande wa pili kwa ndugu yangu hapo ambapo yupo mkono wako wa kushoto, baadhi ya habari za saizi.
Salama.
Wewe unaitwa nani kwanza?
Bigi.
Biki.
Bigi.
Bigi. Ese. Kwa Bigi wewe ni mtu mkubwa sana ni?
Eh.
Yeah.
Mimi ni mtu mkubwa.
Labda ndugu yangu umeanza kujihusisha na masuala ya photo toka mwaka gani?
Mwaka.
Yeah.
Ni hapa juzi juzi tu.
Yaani ni mwaka huu ambao tunao.
Huu hivi.
Labda toka umeanza kazi zako ni kitu gani ambacho umeona kinakuvutia sana na utamani kukiacha?
Hii umodo.
Na ni kipi ambacho unajifunza sana ukiwa unafanya kazi zako?
Ambacho najifunza. Ni upigaji wa picha tu. Tunajifunza zaidi.
Labda unajifunza kwenye kupiga picha za design gani?
Za asili.
Za asili. Kwa nini watu wengi mnajikita sana kwenye masuala ya kupiga picha za asili?
Si ni tunaipenda na ni wasili wa nyumbani.
Ni uasili wa nyumbani. Mbona hujiamini kama vile bado una hofu fulani afu bado unaweka moyoni, yani kama hujajiamini kwa maneno yako yani.
Na jamii.
Unajiamini?
Sio mara yangu ya kwanza kupigwa interview.
Ni kawaida yako.
Ni kawaida.
Ushazoea. Na labda tukitaka kuzungumzia kwa jumla kwa sisi wote ambao tuko hapa, labda hivi nyinyi wote ambao mpo hapa mnafanya kazi kwa pamoja au labda kila mtu anafanya kivyake? Tuanze na
Hapa yani unaona hapa ni collaboration.
yeah.
Yeah, mimi kazi ni ya kwangu ila nimekuja kupiga collab na
Na labda hadi kuwapata ulitumia njia gani na ulifanyaje ili ufanye nao kazi?
mimi kuwapata kwanza niliwafollow kule nani kule Facebook, kwa maana huwa tunatumika kazi Facebook na kidogo Instagram.
Yeah. Yeah.
Sasa niliwafollow Facebook nikaona kazi zao nikapenda.
Yeah.
Yeah, yani nilipenda kazi zao, ikabidi niwatagi ili nitumike nao kazi.
Yeah.
Yeah, na ndio hivi mpaka tukakutana hapa tukatumika kazi. Yeah.
Labda hakukuwa na malipo yoyote yale ambayo yalifanyika kabla nyinyi kukutana na kuanza kufanya kazi?
Malipo yapo.
Yeah.
Hakuwezi kukosa malipo kwa kazi kama hizi, kwa maana kila mtu ana mabosi wake.
Yeah.
So ilibidi kwanza wale mabosi kwa mabosi wakutane ili kazi ifanyike.
Ndio.
Yeah.
Labda tukihamia upande wangu wa mkono wangu wa kuume ili tuende kwenye hitimisho letu, labda tuweze kukuuliza dada maswali mawili matatu ambayo utaweza kutumalizia kwenye kipindi chetu. Hivi familia inajihisi aje kukuona wewe unafanya kazi kama hizi ambazo ni kazi wanaume ndo wamezichukua sana, wamezivaa sana?
Na watajisi. Furaha tu.
Kwa hiyo familia inaruhusu kufanya kazi bila shaka.
Yaani kabisa.
Kwa hiyo wewe ukiwa kwenye kazi unajihisi aje kabisa na unajisikiaje ukiwa kabisa nimeenda location, wewe uko kwenye mudi gani?
Muda wa furaha hapa unaona niko kwenye mudi gani?
Naona una raha nyingi sana. Kana kwamba yani tukitazama hapa wanaume ndo wengi, lakini tunakuona wewe ndo mdada, ila na upo kwenye furaha nyingi sana kiasi kwamba yani hata mtu akikuchunguza anasema huyu dada anapenda sana haya mambo. Labda ni kitu gani kilikuvutia sana na ni faida gani unazipata ukiwa unafanya kazi ya photoshoot?
Faida zipo.
Kama faida zipi?
Napata hela sana kupitia hii kazi.
Yaani hizi kazi zinalipa?
Zinalipa.
Labda mimi sijui zinalipaje na mimi natamani niwe nafanya ili zianze kunilipa, nitafanyaje ili mimi niweze kupata hela?
Ukifungua akaunti yako YouTube, ukiposti picha, inalipa.
Yeah. Kwa hiyo wewe tayari una account yako YouTube.
Yaani tuna akaunti yetu, sio akaunti yangu.
Labda account yenu inaitwaje na sisi ndugu jamaa tuweze tuwafollow na tuweze kufuatilia kazi zenu ambazo mtakuwa mnazifanya siku baada ya siku.
African Talent.
African Talent ndio kundi yenu.
Yeah.
Labda una kitu gani cha kuhusia madada wengine ambao wamekaa nyumbani wamebweteka hawana kazi yote ya kufanya?
Wakae tu. Kila mtu na kile yake ambacho kuna mtuma huko.
Kwa hiyo una chochote cha kuwashauri labda na wenyewe wafanye hiki ili labda wao wanajitafutia maokoto ni?
Sina.
Au ya tukihamia kwako ndugu yangu Mr. Bruno, labda ni kitu gani unaweza kuwaambia ndugu jamaa ambao wanakufuatilia kupitia kamera zetu za EPA TV?
Unajua kwanza hapa nyumbani tulipo bila connection utoboi, so kila mtu inafaa ajikite kwenye mambo yake ambayo anaweza kumuingizia kitu chochote kitu.
Yeah.
Yeah, ndo nitakachowashauria watafute hata kazi ambazo watajiingiza ili waanze kuingiza chochote kitu. Yeah, ndo hivyo.
Labda wewe unaingiza nini?
Mimi kwanza naingiza kwanza nazidi kuwa maarufu, watu wanazidi kunijua, alafu tena napata pesa kwenye kazi yangu ambayo natumika. Yeah.
Unapata pesa kutokana na kazi yako unayoifanya.
Yeah, napata pesa.
Kwa Ndo unawalika wenzako nao waje wafuatilie nao waangalie ni kitu gani kinachofanyika hapa, wakitamani kufanya na wao wafanye.
Ya, wakitamani kufanya nao wafanye, na nyinyi ma TV mwe mna support kazi zetu, kwa maana bila nyinyi sisi hatupo na bila sisi nyinyi hampo.
Yeah.
Yani mzidi kusupport kazi zetu kama hivi mlivyokuja hapa.
Yeah.
Bila nyinyi kuja hapa wengine watu ambao wanifahamu hawangenifahamu.
Yeah.
Yeah. Kwa mzidi kusupport kazi zetu.
Labda ni neno gani kama usia ambao utatuachia sisi watu wa EPA TV na watu wako ambao wanakufuatilia kupitia channel yetu ya EPA TV?
Kupitia channel ya EPA TV kwanza naomba mafans wote wa EPA TV wanifollow kule FB.
Yeah.
Ya, wanifollow FB waanze kuangalia kazi zangu.
Ndio.
Na cha pili, TV nyingi hapa nyumbani zinajikita sana kwa wasanii.
Yeah.
Haziangalii nani mamodo na mastylish ili jinsi ya kuwapush.
Yeah. Yeah.
Hawaangalii hivyo, ni wanajikita sana kwa wasanii. Wazidi kuja hata kuna nini kuangalia kazi zetu na sisi. Ya, ndio hivyo.
Kwa unawashauri na wenyewe waanze kuja kuwatembelea nyinyi.
Kututembelea kama hivi kisi ambavyo umekuja hapa mbele yetu, unatuliza nini changamoto za kazi nini na nini.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Eti.
Ya, ndio hivyo.
Okay, ni vizuri sana. Labda twende kwako ndugu yangu. Una neno gani la kutuachia sisi kama watu wa EPA TV?
Si mimi na neno tu ya kuambia tunahitaji support.
Yeah. Ndio.
Support yenu ndio tunahitaji.
Kama support ipi unaoitaka wewe? Yeah.
Support tu.
Ya namna gani sasa?
Ya namna
Yeah. Ya kuwa na like picha zako au vipi?
ya kutufuatilia tu.
Kwa hiyo tunazungukia akaunti yenu.
Africa Talent.
Yeah. Okay, asante. Na ulikuwa nami Mr. Official Dorenzo Mnyama mwanzo wa kipindi na mwisho wa kipindi. So nyuma ya kamera ni Director Kenny. Asante.